Wakati wangu alafu watu wakahijack. Okay, bado tukiwa pale pale kwa uteuzi wa KDF, tunajua ingawaje saa hii kuna hiyo kitu Tonje alikaa chini na kikosi yote ya nini ya jeshi ikiwemo wanahewa, wanamaji pamoja na nchi kavu, ndio wakaelewana ya kwamba itakuwa rotational. Hii mambo ya KDF chief itakuwa rotational. Sasa hapo ndio William Ruto alikaa chini. I shall have to go by the Tonje rule, but how shall I meet or how shall I reach my target? Akaangalia, akaangalia, cause kulingana na vile what I read from the newspaper sometimes back, ya kwamba watu wa Air Force walikuwa na claim ilikuwa vile Ogolla alikuwa hapo, ilikuwa ni term yao, na Ogolla akafa kabla hawajasonga some inches. Walikuwa na claim mtu wao ingechukuliwa Air Force awekwe hapo, lakini kulingana na hesabu ya William Ruto, kama angefanya hivyo then mpango yake ya pale mbele haingeingia. Believe you don't believe, I don't care, but that's the point. You cannot untwist me in either way, lakini that's the point. Sasa baada ya huyu juu, kama angechukua mtu wake, kama angechukua hata Omenda aweke hapo, then there could have been a go slow in the military, na hiyo ingekuwa dangerous. Ilikuwa inabidi achukue yule mwenye alikuwa na deputize Ogolla aendeleze, lakini mpango yake pale mbele lazima itimie. Mpango yake ya pale mbele lazima itimie. Mimi nikijua ya kwamba William Ruto hana nia mzuri ya kuacha hii kitu. Karibu mheshimiwa.
Mr. Speaker, our legend is trying to mislead us. Kulingana na Tonje rules, alisema it is rotational, lakini wakapatia the sitting president immunity ya kuenda kuchagua whoever he want. Hawakulazimisha ya kwamba uchukue deputy, but walisema mwenye wame shortlist wenye wanakuja ndiye atachagua. It is not a must ati achukue ati huyo Haniri, sio hivyo. Kulingana na sheria haisemi ati achukue huyo, but according to his plan amefanya hivyo ili to target to blackmail Kenyans ya kwamba anachukua madeputy because he is targeting his kinsman ambaye ni Kimaiyo. But we are trying to mislead us that ya kwamba anachukua kulingana na sheria ni kwamba ni lazima achukue huyo.
Thank you, Mr. Speaker, and thank you, Honorable Maonge. Ile kitu iko ni kwamba hatuko mbali na mahali unasema, lakini ile kitu iko ni kwamba William Ruto hana nia mzuri na hii nchi. Wakenya wenzangu tafadhalini, Wakenya wenzangu tafadhalini, The Honorable Rais hana nia mzuri, hana nia mzuri.
Mr. Speaker, there is no president in the world. There is no president in the world ambaye hana ni there is no president in the world ambaye hana nia mzuri kwa nchi yake unless you are the president of fools. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, sworn in as the president of the Republic of Kenya. You cannot tell us that yeye hana nia mzuri of his own country. That ataenda pale kuwakilisha nini? We ataenda kuwakilisha nini surely? You should not tell us nonsense. The chronology and everything about sisi wote tutakufa hapa. Nani atakufa hapa? Si mimi nitakufa? Si Ogolla alikufa?
Sasa si walikuwa wapewe makamu yake ama namna gani? So kama hawangepea makamu yake ingekuwa siasa ingine tena. Kwa nini hawakupea makamu yake? Si ni kweli? We should be very honest Kenya. Tukue watu ambao tumesoma bwana, jamani. Mimi nakujaga hapo kwa hii bunge nikaambia sisi, peleka mtoto wako shule. Huyu mzee amesoma. Huyu mzee kwa kweli amesoma, lakini masomo amesoma ni ile ya kitambo. Na wako na siasa ya chuki kwa mheshimiwa rais ya nchi ya Kenya. Na mimi nataka kuambia yeye as a good friend of mine, because we should not happen, tusikue hivyo kila wakati kuja hapa tukalia Mr. Miss talking nonsense about the President of the Republic of Kenya. Wewe penda rais yako na mheshimu wewe kama rais yako ya Kenya. Hii siasa yako, tukiwa wadogo sisi tulikuwa tunaambiwa kwetu nyumbani, mimi ni Mluhya, kwa naambiwa Wakikuyu ni watu wabaya. Si ni kweli? Usiwe Mkikuyu, si ni kweli? Sasa huyu jamaa ako na ile ujaluo wa kitambo. Alikuwa anaambiwa Wakikuyu ni wabaya. Wakikuyu ni wabaya. Umeona? Bado ako na hiyo ujinga ako nayo. Yeye ni mzee mzuri, ako na akili mzuri. Anaongea kizungu mzuri. He speaks the best English in this house. The most proposal English he can speak in this house ni huyu jamaa anaongea kizungu mzuri sana. Hata hao jamaa wanauza hii kitu kwa sababu ya yeye. He speaks the best English. But he speaks a lot of nonsense about the President of the Republic of Kenya. You cannot tell a President of the Republic of Kenya at